Tuko na wananchi, tuko na wafanyabiashara, lakini pia tuko na wengine ambao ni tax consultant ambao wanasaidia wananchi wanaisaidia TRA katika kutoa huduma ya elimu ya kodi kwa wananchi.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha na hii ni TRA Bonanza 2023.
Wakati ule wa mwanzo zamani tulikuwa kweli tukiona TRA, haswa mtu aliyovaa tai, tukimuona tu tunakimbia. Sasa hivi tunakaa nao hapa, tunacheza nao michezo, tumekuwa marafiki.
Tena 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 tena, hapa nyuma, tena kidogo, tena kidogo, tena kidogo, tena kidogo, tena kidogo, ongeza tena, ongeza tena, tena kidogo, tena kidogo.
Halafu sasa hivi hawafungi tena biashara zetu kama zamani. Mkuu wa TRA Arusha ni rafiki yetu mpendwa.
Tumeamua kukutana na walipa kodi kwa sababu ni wadau muhimu sana. Tunaposema tunakusanya kodi, tunakusanya kutoka kwao. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo sisi na wao tutakaa majukwaa mawili tofauti. Ni lazima tukae jukwaa moja, ni lazima tukae pamoja ili kusudi tuweze kufanikisha kazi yetu. Na tumeona mafanikio makubwa baada ya kuwaweka karibu wadau wetu, tukiongea nao na kujadili na kuona namna gani ya kufanya. Kwa hiyo sisi malengo yetu always tunavuka.
Zamani walikuwa wanafunga biashara zetu mpaka sisi tukaanza kushangaa kodi watapata wapi kama wamezifunga biashara zetu.
Naona ni mwanzo mzuri, lakini ndo njia nzuri ya uongozi, kwamba mwanzoni tulizoea kwamba TRA na wafanyabiashara ni watu na maadui, wanakimbizana, wanafanyaje, lakini sasa hivi tunaona approach ambayo wenzetu wanakuja nayo ni nzuri ya kukaa pamoja mezani, kujadili changamoto, lakini na kuweka mipango ya pamoja. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa Tanzania. Lazima sisi kama Watanzania tutafakari kwamba tumechoka kuwa watumwa, tuthamini vya kwetu, tujenge vya kwetu. Tunavyo vitu vingi ambavyo tukivitumia vinaweza kutusaidia.
Kulipa kodi ni uzalendo, kulipa kodi vile vile ni ufahari kwa nchi yako. Huyu ni Eva Rafael, meneja wa TRA mkoa wa Arusha, akiwa hapa na wateja wake walipa kodi.
Ili uhakikishe kwamba kodi yako imelipwa sawasawa, ni lazima wakati wote unapofanya manunuzi, wakati umefanya manunuzi udai risiti, na wakati umefanya mauzo toa risiti, lakini isiwe risiti tu, iwe ni risiti ambayo ina kiwango sahihi, ina kiwango stahiki. Pesa uliyopokea ndiyo ambayo unayoitolea risiti, au huduma uliyoitoa ndiyo ambayo unaitolea risiti kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo tumsapoti Mheshimiwa Rais wetu kwa kulipa kodi yetu, timiza wajibu wetu kama wazalendo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.